Yeye na watu ambao wanafanya content za loyalty test wako the same. Alafu yeye ni mwanaume, kipara imefika hapa. Anafanya content za watoto. Ya kwanza huyo Pluto hawezi ingia kwa God. Kitu ya kwanza. Yeye ameharibia watu. Umeona? So kitu ya kwanza naweza kuambia mimi hata hiyo story ya Illuminati sijui, hata sijaisikia. Nimesikia tu watu wakisema yeye mtu fulani ako huko, but mimi hupendanga real life. Eric Omondi ni mtu ambaye wanapenda kushow off kwa kamera kwamba like for example ile nyumba alisema ati bilioni sijui ngapi, milioni sijui ngapi.
So you need to say hii wedding gown competition ambayo Obidandela ameanzisha ni kitu ambacho ni porojo tu.
Hiyo ni kama the same na Eric Omondi.
Elewa wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu ambao wanajua kazi nafanya ni amazing zaidi, na nashukuru sana sababu umenipa support ambayo mimi mwenyewe sikuwa natarajia, na zidi ku subscribe kwenye channel yangu angalau tuzidi kusonga mbele zaidi. Na leo niko na mshikaji fulani, mtu ambaye inafaa tuzungumze mambo mengi sana, na nimemtaza fulani hapa akiwa na ndinga fulani hivi akiwa ametuliza kabisa, ikawa nimemwomba interview tuone vile inakuwa. Mambo vipi brother?
Ni fit sana bro.
Uko good?
Niko poa.
Na unajua sijakutambulisha sababu najua we ni wengi sana, ni watu wengi sana wanakujua, ni vitu vingi ambavyo umefanya pale online, watu wanakujua, we ni celeb sana mkuu sana. Hebu sema jina lako alafu jiintroduce mwenyewe.
Kwa majina naitwa Ajabu Comedian.
Yeah.
That's my name. Nini ingine?
Yeah, so jina lako la ID?
ID. ID naitwa Kapsandui.
Kapsandu.
Mimi ni Mkalenjin.
Okay, haina tatizo. So, unajua ni muda mrefu sana hujaonekana pale online na we mwenyewe ni mtu ambaye ulikuwa unafanya comedy nyingine ambayo ilikuwa inapiga views zaidi hata milioni 1 huko. Na ni kitu gani ambacho maybe
Hata hujataja Viusasa, mimi ndo nilikuwa brand ambassador wa Viusasa.
Brand ambassador mwenyewe.
Mimi ndo nilikuwa brand ambassador wa Viusasa.
Okay, sasa tuache mambo na views sasa, tutafika hapo bado. Ndo nauliza ni kitu gani ambacho kilifanya ukaacha kufanya maybe comedy because ni muda mrefu sana sijakuona kule online.
So ulikuwa unataka nifanye vitu kama za hao pumbavu kina Pluto wenye wanafanya ushoga, ama ulikuwa unataka nifanye nini? Juu mimi what I know, mimi nafanya content ikifikanga mahali kama nimeona sina hela. Unajua hii industry lazima ujisukume, ujitume na lazima ukuwe na pesa. Everything is money in this nini industry.
So unasema Thee Pluto anafanya loyalty test. So unataka kusema Thee Pluto anafanya vitu ambavyo havina maana, sababu unajua pia kila mtu ana ile content ambayo anapenda, unaona? Vile wewe unapenda comedy, yeye pia sasa akaanza kufanya loyalty test. Unaona ni anafanya kitu kibaya kwani?
Kitu ya kwanza wacha nikwambie, hiyo wanavunja watu marriage, wanavunja watu relationship.
Yeah.
Mtu unaweza kuwa umeinvest kwa dem, ama dem ameinvest kwa chali, na unapata tena unakuja kufanya vitu kama hizo, alafu unakuja inagawanyisha yao kwenye relationship yao. Hiyo ni kuharibu kabisa. Kwanza huyo Pluto hawezi ingia kwa God. Kitu ya kwanza. Yeye ameharibia watu. Umeona? Wengi kwanza niliona loyalty fulani, nilionyeshwa kwamba video dem chali ameruka juu ameenda kuanguka chini, amededi. Umeget? So lawama inakuja kwa nani? Kwa huyo mwenye alifanya.
Thee Pluto. Lakini sasa nikuulize, unajua watu wengi sana wanapopita kwenye comments zake wanamwambia anafanya kazi safi. Mbona wewe unakuwa kama unapinga hivi?
Mimi naipinga kwa sababu that's not a content. They use people to get content. Kitu ya kwanza. Umeona? Na hiyo content ni ya kuharibia watu life. Umeona? Hebu nikuulize, yeye mwenyewe akuja afanywe hivyo vitu kama hizo, alafu a react hiyo demo aenda kunywa dawa akufa ama afanye kitu yote mbaya kwa life, atafeel aje?
Of course atafeel vibaya, lakini pia watu wengi wanasema anasaidia.
Yeah. Unajua watu wametumia chance kuget pesa na kutumia content vibaya. Wanatumia kuget content kwa msee lakini kupata pesa na vibaya. Umeona? Hizo pesa zao ni haramu. Kitu ya kwanza. Fanya content halali. Umeona? Act, uchekesha watu, fanya vitu ya maana. Umeona?
Okay, niturudi sasa kwenye point ambayo nilikuwa nimekuulizia. Nilikuulizia mbona ukawa kama umeacha kufanya comedy, sababu uliacha kufanya comedy, si unge change maybe ufanye kitu kingine tofauti ama bado hujaacha kufanya comedy?
Kuna vitu mingi hufanya kwa background yenye watu wajui. Umeona? Si lazima ni show watu kila kitu yangu. Si lazima mafans watu wajue kitu mimi nafanya. Wacha waniite mimi nimesota, wacha waniambie mimi nime content iliisha. But in my real sense and my thinking capacity najua kuna vitu mimi nafanya, bora inalisha familia yangu, bora inajilisha vizuri, bora niko na kila kitu. Naweza ambia tu wasee hii gari kununua sikununua content ya comedy, nilinunua na content tofauti.
Kwanza umekuja kwenye point ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikuje. Congratulations, congratulations bro, sababu umenunua ndinga alafu nadhani kuna gari zingine ambazo uko nazo. Lakini pia kuna tetesi kuwa we bado umejoin Illuminati. Hivi ni kweli? Sababu hicho kitu ndo ambacho kuna tetesi, watu wengi sana wamezungumzia kitu kama hicho sana, wanasema wewe umeingia Illuminati. Hivi ni kweli? Hebu ondoa hofu kwa watu wengine.
Kitu ya kwanza mimi naweza kuambia, mimi huamini God.
Umeona? Ama Muslim ama Swalina, unajua. So na nimefunga Ramadhani leo ukiniona hivi. So kitu ya kwanza naweza kuambia mimi hata hiyo story ya Illuminati sijui, hata sijaisikia. Nimesikia tu watu wakisema yeye mtu fulani ako huko, but mimi hupendanga real life na real money. Umeget? Nifanye kazi unipee. Ni work hard nipate. Hii story ya kwendanga shortcut I don't like. Ningetaka kwenda shortcut saa hizi ningekuwa hapa. Hebu angalia watu wote wameenda Illuminati wameendelea.
Bado waendelee. So ndo nikuulize swali lingine. Unajua sasa hivi ni kama umeacha comedy. Ni kitu gani ambacho maybe kinakulisha, sababu umesema bado una pesa, kwa kweli una pesa, lakini kitu gani ambacho maybe source yako ya pesa ni gani?
Kitu ya kwanza mimi napenda politics.
Yeah.
Umeona? Politics nikasema wacha nifanye content ya politics. Because like wacha niseme tu kweli, mimi ni top 10 in Kenya news providers ambayo tunapatiwa na politicians. Uhuru wanatutumia Raila Odinga, William Ruto, everyone politician tunapata content zao, wanatumia kwa email yetu. Niko na email ya Unye, kila kitu niko nayo. So mimi niko top 10. So hiyo kitu imenilisha mimi.
Inaitwaje hiyo content hiyo? Maana Ajab Comedian sijaona ukipost chochote huko.
Inaitwa Ajab TV.
Oh, Ajab TV ni yako bro.
That's my own channel.
Ajab TV ni yako.
I start 2015 before nifanye content ya nini. Au hiyo time nilikuwa na act kwa TV.
Yeah, hiyo channel naijua vizuri sana because pia mimi ni mtu ambaye nafuatilianga politics kidogo, huwa nikipitaga naona pia naona sasa ina trend, kuna ni fulani content yako ina trend pale kwenye trending au hapo kwa YouTube.
Yeah, that's what nakwambia, hard working pays than using a shortcut. Because mimi ningetumia shortcuts ningekuwa mahali niko saizi. Umeget?
Yeah. So nikuulize tena swali lingine. So in short umeacha comedy kabisa ama bado una mpangilio wa kurudi kufanya comedy?
Unajua kitu ya kwanza, problem nilifanya wakati ya corona ilikuja nikauza kamera yangu. Na niliuza Nameless, hata akiwatch kitu atajua. Nilimuuza kamera yangu juu life ilikuwa imekuwa hard na mimi si mtu wa kwenda kwa online kuanza kuambia wasee mazee mnisaidie sijui nini. I don't like that. So mimi nikaamua kuuza, after hapo kuuza nikakuja kuangalia this content you need a lot of money, inataka watu. Na watu wanataka pesa. Me I don't want to use people to get money. I want to work together with people at least wana benefit pia. Alafu sometimes content zimekuja mingi. Siwezi rudi tu nifanye content nilikuwa nafanya. And I need to sit down ni brainstorm na watu ndio nirudi vizuri. Siwezi rudi kufanya content ya watu wengine. Nafaa nirudi vizuri ka brand, nirudi vizuri. Umeona? Juu content ni mingi saa hii online. Umeona hiyo content ya ufala imekuja ikatake over YouTube. Hii ya nini hii za kufanya watu ma interviews, loyalty test hiyo.
Gani?
Hiyo ni mbaya sana, imeharibu maneno.
Sawa tu. Najua kuna wale watu ambao wanapenda kuangalia kuwatch vitu kama hizo.
Imepull chini hata music industry. Hiyo tu content unapata msee amegonga 100,000 per day na hata hawezi trend.
Okay, unajua pia kuna vile maybe vigezo fulani YouTube inafuata ndo mtu atrend, lakini pia watu wengi wanasema inafunza. Pia mimi unajua nilikuwa nafanya loyalty test pia. So ni kama bado sasa mimi pia unaniweka ndani kwenye hiyo category kama watu ambao wafanyi kazi nzuri.
Haifunzi kitu yote. Haifunzi, ina break. Kama wale vijana, yule kijana alikufa imesaidia nini? Si amepotea? Wale wanapigana si wamepotea? Wale wanavunjana masimu hapo, hiyo ni kuharibia mtu life yake. Watu kupendana, mimi hata wacha nikwambie. Unajua like sisi Muslim you are allowed to get 5 wives. Maget?
Yeah.
So in real sense mimi hata nikiwa na bibi ama nikiwa nini nitakuja kuoa ama nini vitu kama hizo. Umeona? Hata before nioe lazima mtu uko na mademo. Huwezi kuwa na demo moja. Huwezi patia mtu 99% life yako. You need to give like 70. At least baki na 30 ya usikuja kujumia.
Haya. So kando na hilo, kuna wewe umesema unapenda kuishi maisha yako mwenyewe, maisha ambayo utegemei mtu, upendi showbiz, upendi na kuna kisiku fulani nilionaga ukiposti Eric Omondi ukisema pia ni mtu ambaye anapenda ku showbiz sana, mtu ambaye ana show off na bado hana chochote. Hebu uzungumzia kuhusu ile jambo la Eric Omondi.
Eric Omondi kitu moja naweza sema Eric Omondi ni watu tumekuwa nao. Umeona? Na Eric Omondi mimi namjua vizuri. Eric Omondi ni mtu ambaye wanapenda kushow off kwa kamera kwamba like for example ile nyumba alisema ati bilioni sijui milioni sijui ngapi. That's wrong. Ati wanaandikia na macheki hapo na Butita ni uongo. Ukiangalia backstage ya nini after camera kuzima wanararuanga hizo nini yote. So mbona wapatie watu stress? Mbona wapatie upcoming hard work? Ati hao jamaa wana fake life wako na pesa. Naona pesa. Umeget? Unapata Eric Omondi kwanza ni pressure ako nayo kwa life. Umeona? Ni pressure ambayo inamsukuma. Lazima adanganye. Kama hii nini wife material yake. Analeta hao mademo akionyorosha. Anatumia chance. Mbona amekataa kuoa? Mbona bibi yake alienda?
Reason maybe ako na shida mingi. Umeona? Bibi yako hawezi enda bure alafu unakuja unaanza kusanya mademu. So alafu akisanya hivyo mademu analeta mabest yake sasa. Wanajifanya wanatengeneza content. Hiyo content ilifika wapi? Si wanakuja alafu wanagawana mademu hapo wanaonyorosha.
Yeah, unazungumzia wedding inaitwa wedding what?
Wife material.
Oh, wife material. Sasa unasema wife material Eric Omondi haikuwa kitu ambacho maybe alikuwa anawatumia wanawake vibaya. Akina Shakira, akina nani alikuwa anawatumia vibaya.
Alikuwa na kwani ukuona akiwa mumunya akiwa lamba lamba mdomo huko wa mademu watatu? Unafikiria mademu gani wewe unaweza kubali kumumunya kwa mdomo kwa nini? After hapo unajua kissing is next to sex. Hauwezi kissing mtu alafu aache kumnyorosha. Hiyo ni kitu obvious. So yeye alikuwa anatumia chance kuwapiga kiss kwa kamera kuonyesha, alafu anawaambia na watengenezea jina. Jina gani wanawatengenezea, wako wapi saa hizi?
Okay, sasa unasema sasa hivi hawako sehemu yoyote, na pia kuna jamaa fulani anaitwa Obidandela. Obidandela ni alikuwa ex husband to Manzi wa Nairobi. Manzi wa Nairobi pia ni ameanza what you call Manzi wa Kibera, sorry, Manzi wa Kibera.
Wakibira ama Nairobi?
Sasa walikuja akawa kama wameachana, sasa ndio hivyo bado ako single anatafuta mshikaji. So you need to say hii wedding gown competition ambayo Obidandela ameanzisha ni kitu ambacho ni porojo tu.
Hiyo ni kama the same na Eric Omondi. Ni kama sasa maachana na manzo wa Kibira, sasa anajaribu kumshow naweza kuwa pia mimi na mademu. So ni kitu kutafuta chance ya kuget mademu waonyoroshe. Unajua sasa kukatia demu, mademu siku hizi ni wanataka pesa. Umeget? So mtu yote akiona kitu kama ama show off. Mtu yote anataka kuonekana yeye pia mimi nitakuwa naonekana mahali, then apata chance hivyo hivyo. So mademu wengi wanakimbilia huko. Naweza taka kuambia hivi, ignore those things. Juu utajiharibia life yako, at the end of the day utaachwa hapo hivyo. Ukiachwa hapo utaenda wapi? Sitaumia. So watu wanaget pesa ya kupitumia nyinyi. Na after hapo usiku wote mnakaa nao. Kwani nini itafanyika hapo? Penye giza kuna nini inafanyika?
Sijui uende useme brother, maana wewe ndo una point kabisa.
Ni Mungu mwenyewe anajua by the way. Kwa giza kuna nini inafanyika ni Mungu anajua.
Okay, sasa wacha nirudi nyuma kidogo. Sasa umesema akina Eric Omondi wana showbiz sana, ni show off sana sana. So unajua kuna Andrew Kibe. Andrew Kibe ni mtu ambaye anapenda kuzungumzia relationship za watu sana. Na unamzungumziaje, anafanya kitu kizuri ama pia anafanya vitu ambavyo ni havina maana sana?
Andrew Kibe kwanza sijai muongelea na hajai niongea na najua hawezi niongea. Jua kitu ya kwanza Eric ati nani anaitwa Kibe. Kibe nilimsikizanga kwa TV, kwa radio Kiss FM kitambo. Sasa kumsikizanga nikasikia amefutwa kazi hivyo hivyo, na nasikia sasa nasikia tu, sasa nimeambiwa, nasikia amewekwa kwa kona fulani huko majuu, anakaa huko na mashuga mami ama sijui makina nani.
So amewekwa yani in short.
Ati amewekwa huko hivyo, which nimeangalia ma interview yake mingi anaonanga anataki wasee. Umeona? Hii kitu nasema huyu msee anajitafutia content. Yeye kwa hataki watu wanatafuta content ana get pesa. Nyinyi mnaendelea kuongea na jamaa anaunda pesa. So kitu inaweza ambia wasee wa ignore huyo msee. Juu akiendelea kumentertain ataendelea kufanya content. Umeget?
So you think Andrew Kibe anafanya kitu kibaya zaidi, kitu ambacho hafai kukifanya yani? Content ambayo anatengeneza sio content ambayo inafaa.
Sasa yeye na watu ambao wanafanya content za loyalty test wako the same. Alafu yeye ni mwanaume, kipara imefika hapa. Anafanya content za watoto. Umeona? Yeye sasa ni mtu anafaa saa hizi akuwe na kwake, ako na familia, kuna watu wanasema dadi umeleta nini jioni? Dadi nenda shule. Dadi, alafu yeye anauliza toto unataka kesho unaenda nini shule? At least anajua school fees. Andrew Kibe anajua school fees kwa venye inalipwa kwa baby class. Ama nini hata ajui saa hii new syllabus iko. So Andrew Kibe inafaa kuwa saa hii mature, ni mtu 50 years I think so, ama 40 something years. Yeye inafaa saa hii ama kuwa mature na angalia familia yake. Mtu kama hicho akuwe na future. Unajua anasemaga kama umekuwa mdosi kuanzia ukipata pesa ukianzia 40 years uko fiti, lakini ukianzia hapa chini, so alianza kupata pesa sasa ameanza kusota. Umeona? Amefikisha hiyo level nyingine mbaya sana.
Na nashukuru sana brother kwa kupiga story na mimi, kitu ambacho nilikuwa nimetamani kutoka kitambo. Unajua wewe ni mtu ambaye ni brand kubwa, ni mtu ambaye anajitegemea, ni mpambanaji na umepambana mpaka umefika sehemu ulipo, si ndio? Sasa mimi nataka uambie sehemu ambayo maybe wataweza kupata pale social media, angalau wazidi kukufuatilia zaidi.
Kwenye Facebook
Niangalie ile kamera kule.
najiita Ajabu Comedian, Instagram iliibiwa lakini nitafungua. Twitter naitwa Ajabu Comedian, YouTube naitwa Ajabu Comedian. Yaani kila mahali tu Ajabu Comedian. Na kwa barabara najiita Ajabu Comedian.
Mbona usijiite Ajab TV?
That's another brand. That's a media company. Inaitwa Ajabu Media Group. That's my different company. Na actually na offer job kwa mtu mwenye anajua online content, amesomea news, napatia na job ya ku-upload content.
Nashukuru sana bro kwa muda wako.
Payment Per month I pay 15,000.
15,000.
Yeah.
Okay, wale watu ambao wote wamesikia Ajabu anatafuta mtu ambaye ataweza msaidia kufanya kazi. Unajua hii ni brand kubwa bana.